Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Unaweza kuona madhara ya
Tusipangiane. Unaziona picha zenyewe kaka?
yani anakumbana na changamoto ya kuvimba, anaweza akashindwa kutembea, kupumua kwenyewe inaweza kuwa kwa shida.
Vidole vimebadilika rangi kwa sababu ya matatizo ya moyo ambayo amezaliwa nayo.
Ana miaka mingapi huyu?
Na miaka 4.
Miaka 4. Pole.
Akifanyiwa anapona kawaida, ulaje ulimi wake sio ulimi kidogo, unaona walaje tofauti na kawaida watoto wengine. Akifanyiwa ulimi unakuwa kawaida.
Ataendelea kucheza kama watoto wengine, na sasa hivi hawezi kucheza kama watoto wengine kwa sababu moyo unamlimit kucheza.
Unakuwa na disaster.
Hata akitembea hapa yaani pale anakuwa kama amepandisha mlima, anakosa pumzi. Unakuta watoto wengi hata kama mkubwa miaka 5, 6, 7 anashindwa kutembea, anashindwa kufanya kazi zingine kama kukimbia.
Bwana, tukia kila la heri. Robert atapona bwana. Mwambie anaitwa nani huyo? Elisa.
Eliki.
Eliki. Katokea wapi?
Dodoma.
Okay.
Pia nimemleta jana pia kwa ajili ya operation.
Ana miezi mwaka.
Ana miezi 9.
Ana miezi 9. Pole bwana. Huyu yuko peke yake? Hey.
Hawa
Kila mahali.
Hapa Morogoro, huyo Dodoma, hapa Arusha.
watoto wanatoka mikoa yote ya Tanzania.
Mami wapi?
Kigoma.
Kigoma. Unajua watu ukiongea kwamba tunahangaika kwa ajili ya watoto wa nchi nzima, hawezi kupata picha mpaka aje aone. Sasa mtoto kama huyu ni malaika ambaye hakupanga kuzaliwa kwenye mazingira wala mama yake hakutegemea atajifungua kwenye mazingira yenye matatizo makubwa kama haya. Inakuwa ni baraka wakati huo na changamoto ya kukumbana nayo. Anaitwa nani huyo?
Anaitwa Jan Gabriel.
Mamake huyu hapa.
Ah, umesikia mama anakuja nini? Habari yako mama? Pole. Uligundua lini ana tatizo la moyo?
Aligundulika mwaka huu mwezi wa 8.
Mwaka huu. Mwezi wa 8. Wapi ilikuwa?
Aligundulika huku mkoa, yaani mkoa wa Arusha, hospitali ya Morogoro.
Arusha. Okay. Anaitwa nani?
Anaitwa Ujumbe Gabriel Mwai.
Jina la Ujuni ni Mkenya. Mbona la Kenya?
Masai.
Ni Masai. Kwa tangu mwezi wa 8 ibidi uje huku.
Baba aliniacha nyumbani na wote tumekufa
Pole. Unajua uzuri wa Mungu, ukiendelea kumuomba hutengeneza mifumo na watu wa kuja kusaidia. Kwa sababu hakuna anayeomba kuwa na changamoto kama hii. Wewe ukuombea mtoto wako augue, na najua upati raha, kulala huwezi kufanya kazi yoyote. Na hasa akiwa analia mtoto unajikuta nao unalia. Lakini Mungu ni mwema. Tumetafuta watu wa kuwaunga mkono. Mmoja wapo nimewaletea leo Diamond. Na yeye ataingia kwenye kusaidia kugharamia watoto ili waweze kupatiwa operation na kurudi nyumbani bila kulipa gharama. So kama umekopa nauli, maana yake hata hela matibabu huwezi kuwa nayo. Lakini pia baada akishafanya operation tunamkatia bima mwanao.
Kwa mwaka mzima akitaka kwenda kliniki uhangaiki kulipa chochote kile, mpaka tundu lake la moyo lipone, kifua kile kiwe kimeshona vizuri, arudi na wewe ndoto yako uliyokuwa umetamani kuwa nayo ya mwanao kusoma kupitia elimu bure, aje awe kiongozi siku moja kama mimi hivi, asaidie na watoto wengine, si ndio mamangu?
Asante baba, mbarikiwe.
Mungu akubariki sana, wala msikate tamaa. Sawa mamangu? Bana, hebu beba mtoto bana. Anataka Kigoma. Eh? So bana tanapo.
Pole. Amebadilika kidogo rangi.
Na hii process.
Sasa Tatu, tatizo lake huyu yani ni kama watoto wengi. Unajua wengi hao watoto ukiacha wale wanaozaliwa nayo, huyu alianza kuumwa koo kama mafua.
Ah, ya yule.
Baada ya mafua wale wadudu wakaingia kwenye damu. Kuingia kwenye damu wakaanza kuzunguka kwenye damu. Sasa damu yote lazima ipite kwenye moyo kila dakika. Kilichotokea Singida. Sasa huyu binti kama watoto wengi Tanzania, hasa huko nani, sio mikoani tu, hata hapa Dar es Salaam, ugonjwa huu wa moyo unaanzia very simple, kwamba anaanza kuumwa koo. Haya mafua wanachezea chezea kidogo, waende hospitali. Wale wadudu wale wale waliosababisha koo wanaingia kwenye damu, wanaanza kuzunguka sasa kwenye damu, na kwa sababu damu yote ambayo ni lita 5 kwa mtu lazima ipite kwenye moyo kila dakika. Wale wadudu walipofika kwenye moyo wakastiki kwenye moyo ndani. Sasa wakaanza kuuharibu moyo kutokea ndani, wakaanza kuula kwa kuula. Sasa akaja hapa, kwa hiyo
Humu ndani hatutoki. Aha. Bosi amelala. Ana miezi mingapi? Eh? Nini? Ndugu yako ni?
Ndio kwanza hata kumtoa hajamtoa
Ana miezi minne?
mwanangu wa kiume.
Ana miezi minne? Umetokea wapi?
Mtoto Omari niozeshe mimi.
Hapa hapa. Nyumbani ni wapi?
Atafuta mke wa kuoa.
Manzese. Pole mama. Mungu atamsaidia mwanao.
Lazima nioe sehemu yenye vipaji.
Sasa
unajua pale tunakuwa tunarudi kule, waandishi waambie wale umesha organize kila kitu.
Kutibiwa wapi? Umepewa rufaa kwenda kutibiwa wapi?
Ndio nje. Sijapata nafasi mpaka leo.
Sasa waone watu wa ustawi wa jamii kule.
Umeshakwenda Muhimbili
Yote ameshapitia kote kwa mheshimiwa. Kote kwa nishapita kote. Na ndio atakupeleka. Baada ya kuona leo sijaona ndio macha nikampigia mheshimiwa kwa Makonda.
So hebu ngoja niichukue. Ngoja niichukue. Bado nipo hapa. Naifanyia kazi sawa. Mchukue jina lake tufuatilie.
Mheshimiwa.
Hapa nakuja kwa ajili ya watoto bwana. Hebu ushikilie kwanza.
Haina shida.
Tumalize kwanza na watoto.
Haina shida.
Atuende tu mara moja tukaangalia ICU ya ukubwa alafu Abdale, watu wako ungeweza kuwapanga wakaenda ukumbini, kamati ya timu ya media kama mbili tatu. Tukapanda nao kule.
pale
Na tunasema.
Wengi waingie ukumbini.
Brother, vipi brother? Mbona vitu vya kawaida hivi mwanangu? Sana.
Mimi asubuhi mimi napiga simu watu. Tunaomba kuja. Sasa yule kabeba. Na wao uliwaambia wako.
Unajua hatukujua, ndio maana hatukutumia boli kubwa. Tumeweka mahali padogo.
Ah, pole.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.